Vigelegele kwa aliye hai jioni ya leo. Ndani yake tunaishi, tunakwenda, tunapumua. Hakuna anayeishi kwa matakwa yake mwenyewe. Mchumba wangu jioni ya leo, ingia kwa Kristo akutengeneze uwe chombo chake. Ingia kwa Kristo akutengeneze ili uwe chombo chake. Tukisema chombo, Kiswahili cha kawaida. Wamama nyumbani wana vyombo na vyombo vyake ndiye anavisafisha na kuvitumia. Eti unajua mama, vingine vya udongo umeweka mle kabatini, vingine unajua unapoweka vipo kwa ajili ya kutumiwa. Pia hata mwanadamu chini ya mbingu katika ulimwengu wa roho, nafsi yake inakuwa ni chombo na inatumika sehemu hizi mbili tu katika roho. Akiwa hajaingia kwa Kristo atakuwa chombo cha Ibilisi. Akiwa ameingia kwa Kristo, Kristo atamtakasa, ataondoa uchafu aliyoweka Ibilisi, ataondoa uovu, ataondoa miungu, ili awe chombo kinachomfaa Bwana, ili awe chombo chenye heshima mbele za Mungu. Lazima asafishwe kwa damu ya Yesu Kristo, Simba kabila wa Yuda. Inatakasa nafsi ya mwanadamu na kumfanya chombo cha Bwana chenye heshima. Haleluya, haleluya. Kila unayemwona chini ya mbingu lazima awe chombo. Hajaingia kwa Kristo ni chombo cha shetani. Tutatambuaje kwamba huyu ni chombo cha shetani? Anafanya kazi za shetani, maana anatumwa. Kaloge, kazini, kalewe, kavute bangi, maana amekuwa chombo, zile pepo zinamtumia, maana amekuwa chombo cha shetani. Iko neema leo ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ukiingia kwake mama, atakutengeneza uwe chombo chake Bwana chenye heshima mbele za Mungu. Kuongea kwako maneno yatakolea munyu, mlomolomo yaya, mashirigaya, masagala sagala yaya. Yaani akikutengeneza Kristo akakulanda fahamu, akili, moyo unakuwa mpya mwingine. Maana mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya, ya kale yanaondolewa, maana umetengenezwa, maana umesafishwa, maana mabaya yameondolewa. Ni mwanaume mmoja aliye hai awezaye kutengeneza moyo wa mwanadamu akamfaa Bwana. Ila mtu aliyekataa kuingia kwa Kristo lazima shetani amtumie, atakuwa chombo chake. Na uwezo ukaelewa na akili zako umekuwa chombo cha shetani. Maana anaongea na wewe humo kama unafanya vitu vizuri sana, kumbe ni mabaya, kumbe ni maangamizo ya nafsi yako mwanadamu, kumbe ni mauti, hiyo ni jehanamu. Yeye mwenyewe anafanya kazi zake, mmekubali kwa chombo chake, amehukumiwa moto milele. Kwa unapofanya kazi pamoja naye, wote ni msururu mmoja kwenda motoni. Iko neema leo, waweza kumpa talaka shetani, waweza kugeuka. Ukiingia kwa Kristo, Baba atakutengeneza, atatengeneza fahamu zako, atatengeneza akili zilizoibiwa. Kuna wababa wengine wako kwenye miji washaibiwa, shetani amewafanya kuwa vyombo. Hata kikaa na mke anaongea hivi na mke wake, lakini yeye hayupo hapo, anawaza hawala kimada kimemweka kwenye chupa. Akimtikisa hivi nyumbani anapatikana na mimi na haraka, kuna emergency. That is why chombo cha shetani. Takuwaje? Unaenda wapi saa hizi mume wangu? Wewe usiulizane. Unaniuliza nini? Na majukumu mengi. Na ni chombo cha shetani anaenda kwa hawala. Ni shida. Mtu aliye chombo cha ibilisi atafanya mambo ya shetani, apende asipende, maana ni chombo chake. Sikiliza mtu wa Mungu, huwezi kujisafisha mwenyewe. Hata sahani zile za udongo nyumbani, ile hatipoti yako nzuri ile haiwezi kujiosha yenyewe. Yuko mwanaume mmoja aweza kutengeneza, yuko mwanaume mmoja aweza kusafisha leo, yuko mwanaume mmoja aliyeshinda kifo mauti, yu hai milele, anaweza kutengeneza binti ukawa chombo cha Bwana kipya, kikali cha kupura, unageuzwa, mabaya yote yanakuachia, maana umesafishwa. Wamama mnaelewa? Hata sufuria kama ulipikia ugali, Kuna Kisafwa anaita magagali, imeshikana na magagali. Mama anaelewa kazi yake, akishashika hiyo sufuria utaona lote linang'aa ni kama alipika ugali, kumbe lilipika ugali safi. Alafu lile sufuria iliyo safi ndio linatumiwa na Baba wa Roho, anatumia moyo wa mwanadamu kwa chombo chake ulio safi, ulioacha mabaya, ulioacha uchafu, ulioacha mizimu, umeacha uongo, umeacha hasira, umeacha uovu wote. Mwenye uwezo wa kusafisha ni moja tu. Wewe ingia kwake jioni ya leo, uone kazi anaifanya, anakutakasa na kugeuza uwe mpya. Haleluya, haleluya.